Yes bwana, baada ya mwamuzi kukataliwa na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huyu mwamuzi ni mwanachama na ni shabiki wa klabu ya Young Africans, mamlaka husika wamembadilisha na hivi sasa ameletwa mwamuzi kutoka Kenya. Tupo na MZEE Kadege, yeye anaweza akatuambia kwenye hili yeye amelipokeaje. MZEE Kadege, upo vizuri?
Na namshukuru Mungu sijambo bwana.
Bwana, inasemekana mwamuzi wa mwanzo alikuwa ni shabiki wa Young Africans.
Ndio mimi nawaambia jamani, huko kulikurukaruka tu. Eh?
Eh.
Unarukaruka unahangaika na nini? Unajua Simba walishafikiaga wakalalamika kama hivyo. Oh, mwamuzi ni hapa Dar es Salaam kwa Mkapa. Wakaleta maarifa kutoka Misri, wakala mbili hapa. Wakala hizo mbili. Kimya. Leo tena narudia vile vile. Oh, huyu sio Msomali, sio na shombe shombe, sio za Yanga, sio mwanachama, sio nini. Ninachokwambia Katambula au mchambuzi, muamuzi hata akiwa wa daraja la 4 la 3 huko, kama anafuata sheria tu 17, muamuzi ni muamuzi, muamuzi afungi goli. Huku ni kuwashusha waamuzi wetu. Mimi nasikitika sana kwa kweli. Waamuzi bado tuwatangaze ili na wao wa kimataifa waaminiwe na kafu. AFCON kama hivi inakuja mwakani hapo. Bado sasa tuwapange waamuzi wetu ili wajulikane sasa, tuweze waanze kuchezesha mashindano makubwa kimataifa. Leo sisi tunaanza kuwa tuwaamini, tunawajengea ndivyo sivyo. Sasa sisi wenyewe tuamini. Je, hao majirani wenzetu wa kafu au FIFA watawaamini? Yaani wewe mwanao mwenyewe umwamini, unaenda kumwamini mtoto wa jirani. Je, na jirani atamwamini mwanao? Mimi nimesikitika sana kwa kweli. Mpaka msemaji wao, mpaka kilipu ipo. Imediani naye kaingilia kwamba leo kama mwamuzi atakuwa si kafunga goli, atasema sio goli, sio kona, sio kona, si nini nini, sisi hatutakubali na tutajua kwamba sisi ndio Simba au tukoje. Mwamuzi kaingia pressure mpaka mwamuzi anabadilishwa. Kwa kweli mimi inanisikitisha sana. Umeona bwana?
Ndiyo.
Tuwaamini waamuzi wetu jamani, mpira ni timu bora tu. Yanga ni bora kuliko Simba. Sasa nikwambie, si unaona sasa wamelalamika wakaja mwamuzi kutoka Kenya. Kipigo kiko pale pale. Haya watasemaje sasa? Watamlaumu nani? Maanake mwamuzi juzi hapa kocha wa Mbeya City kafukuzwa. Na mwamuzi bado alikuwa mwamuzi, alikuwa si mwamuzi anacheza vizuri tu.
Wanasema kwamba mechi kadhaa hapo nyuma zimetokea maamuzi ya kuonewa, goli la Selemani Mwalimu, lakini offside ya Pacome Peodoh Zouzoua, penalty zile ambazo Kayoko amezikataa. Kwa hiyo wamechoka na kuonewa, ndio maana akawa anataka maamuzi kutoka nje.
Sasa nimwambie sasa, hata huyo wa Kenya leo vipi anaweza kafanya hivyo hivyo. Kwa sababu kwanza wa Kenya kaja peke yake wakati tu.
Kwa nini?
Unajua tushindana mpira wasijui. Mimi mwenyewe nilikuwa mwamuzi.
Ndio. Ndio.
Kaja mwamuzi wakati tu peke yake.
Ndio.
Waamuzi wa pembeni wale wa Tanzania. Na goli au offside anayekamata ni mwamuzi wa pembeni. Ndio anaitwa goli.
Ndio. Ndio.
Wewe uliona ile mechi kweli mwalimu ilikuwa goli halali sana nakubali. Mwamuzi aliokataa wa pembeni. Ndio akafungiwa mwisho alifungiwa.
Ndio.
Si yupo tu kwa sababu yeye hahusiki na mambo ya magoli. Kwa hata leo vile vile unaweza kufunga goli likakataliwa.
Sahihi.
Kwa sababu mwamuzi anayokataa anakubali goli ni mwamuzi wa pembeni ndio mwenye goli. Sababu ndio amefanya nini? Bora sasa wangeleta waamuzi wote watatu kutoka Kenya au kama Rwanda, kama Burundi, kama si Ulaya, si wapi, wote watatu timu tunasema. Sasa timu ishachanganyika hapa. Sasa kwa yale yale tu kama muamini waamuzi wa Tanzania. Huko ni kurukaruka, kuogopa kufungwa, lakini kufungwa kuko pale pale. Cha muhimu alichokifanya angewaambia Simba wasiende uwanjani. Basi hiyo ndio ingekuwa dawa. Lakini kama unapeleka timu kwa maamuzi yote, hata kama atakuwa yeye mwenyewe awe kati midiani, bado Simba wanafungwa tu.
MZEE Kadege, mnajiamini nini wakati mnaenda kuwakosa wachezaji takriban watano?
Kwanza Yanga bora. Kila namba moja na wachezaji watatu.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio.
Huyo si Mohamed Salah chezi Boka akija kiboko.
Okay.
Sijui mwingine nani huyo kama Farid Musa tunafanyaje akija mwingine kiboko. Sijui Nzengeli kama acheza akija mwingine kiboko. Yaani Yanga ni kubwa, kwenda wachezaji wakubwa. Ndio maana najiamini sana. Haya, acha hilo sasa. Hayo mambo mengine, yale mambo yetu mengine yale tumejipanga vizuri.
Yep. Mambo yapi?
Ah, sasa unasemaje bwana na nyewe mnashangaga mnaposhangaga mpira wacheza vipi na nyinyi?
Kumbe.
Kwa hiyo mnaona mpira wacheza vipi? Hata jana pale PSG kamfunga wale Bayern Munich kutoka Ujerumani, nafikiri vipi? Kuna mambo yamefanyika ndani nje ya uwanja. Mpira ukicheza ndani peke yake pia na kikosi tu, nje hujabana vizuri, hujajipanga vizuri. Wewe unafungwa tu. Kuna magoli ya ajabu.
Basi nyie
Kwa mfano kama penalti unayolilia wewe ya yule refa nani wa Arajiga, ile Chamazi na Azam wanalilia ile penalti mpaka leo. Ile penalti Arajiga hajaona, japo ilikuwa penalti ya ukweli. Yaani penalti ilikuwa ya ukweli. Lakini Arajiga hawezi kuona kuna mambo pale yashafanyika kutoka Yanga amesaidia Azam.
Basi
Ndio maana wanalalamika.
tunapata picha kwamba nyie ndo ambao mmefikia yale madudu ya uwanja Benjamin Mkapa.
Haya mambo yapo dunia nzima. Hata kwenda Brazil huko. Wewe Brazil kisha kuchukua kombe la dunia mara 5, nafikiri hivi hivi. Brazil ishapigwa goli 5 na Ujerumani, nafikiri hivi hivi. Haya mambo yapo jamani, msikatae. Hata Wachina wanapojenga madaraja ndio maana wanaziba, wanajenga usiku. Wewe unategemea hivi hivi. Kuna jambo linafanyika. Wana sijenge mchana wakati wazi kila mtu aone. Mbona nimekwambia hivi?
Simba watahangaika, refa mbaya, si waamuzi wabaya, si makocha wabaya. Kama uko chao leo wanakwenda kufukuzwa, ninachokwambia. Lazima kipigo watachopigwa pale, watakachopigwa pale Dar es Salaam, Isamuhyo si huko. Uwanja uchagua wao huko, jeshini wanaposema kuingiliki, watu wameshaingia na mechi imeshakwisha. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale. Wasirukeruke, wao watengeneze timu, wakae na wazee, wajue watafanyaje, timu itakuwa nzuri. Lakini kwa kuwafuata chumba kocha, marefali, si nani, si nani mbaya, hiyo hawasaidii nakwambia.
Yanga bila wazee hana uwezo wa kumfunga Simba.
Mpira unaonekana ndani, nje, juu, chini, kote udhibiti. Ndio mambo yaende vizuri. Dharau wazee. Wewe kuna kijiji kinakosa wazee. Serikali ya Jamhuri ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wana jambo lake kubwa linataka lifanyike, Samia anawaita wazee, kina mzee Kadege, kina mzee Kishoro, kina mzee nani, njoeni, kina mzee Mpaka, kina mzee Hamisi, njoeni jamani hapa Dar es Salaam. Kuna jambo lina hili, tunakaa na Mama Samia, wanapanga jambo linaenda vizuri, serikali inaenda vizuri. Hakuna kijiji kinakosa wazee, hakuna mkutano unakosa wazee. Na ndio maana kwenye wazee hapa hakuna utulivu. Ndio Simba kinachowakumba hicho. Sasa wanachokuona tatizo liko wapi?
Okay.
Wanaangushia tu mabanda. Si nani? Nakwambia yule Steven Barker, si Steven Barker huyo kocha wao. Kibarua kinaota nyasi.
Kocha bora kwa sasa.
Nasema kibarua kinaota nyasi. Mechi mbili, goli atakazofungwa, idadi atakaiona, kocha atamwona afai. Atarudi jeshini si wapi, unasikia kwa mwanajeshi si wa anga huko Afrika Kusini huko. Atalikumbuka jeshi. Mpira ni kitu kingine bwana.
Hawajaruhusu hata goli moja Simba.
Sawa, lakini kwa leo sasa, kwa beki ile, kwa beki ile ndio utamjua Pacome nani, utamjua
Beki bora Rushine Derek.
Nakwambiaje? Huyo Shim Darek, si Darek, Darek huyo. Ndio atajua Okelo nani, Pacome nani, Nzengeli nani. Anazadilika, ana mbio yule.
Walishindwa kufurukuta lakini.
Nakwambia ana mbio yule. Siku kwa mwezi wa Ramadhani. Unajua ni machanganya mambo. Ule mpira uchezwa mwezi wa Ramadhani.
Lakini walikuwa shafuturu.
Yanga mwezi wa Ramadhani hawafanyi mambo yao. Ndio maana nikwambia hakuna kitu kinafanyika bila wazee. Sasa hii mechi mbili sasa tumewakalia kikao. Sawa bwana. Hivi ninavyokuambia mimi nikitoka hapa naelekea Zanzibar. Kwa sababu nilikuwa nini Jisamulo.
Ndio.
Jisamulo sio kuingiliki.
Ndio.
Mimi nimeingia na mambo yameisha. Sasa naelekea Zanzibar. Zanzibar kuna wenzangu na mechi ishaisha. Juzi nilikuwepo huko. Kwa hiyo nilikwenda kuwapiga tu ndani nje mpaka wakija kushtuka Simba imekufa mimi nakwambia. Nafasi nne za juu hizi mwaka huu kwa mchezo hazipati. Ligi ya mabingwa kwa mwaka awamu. Ligi ya mabingwa unaiona. Simba kwa mchezo wa awamu.
Nani wa kumzuia?
Wa kumzuia si wazee wa Yanga. Wa kumzuia wazee wa Yanga. Kumbe unadharau waandishi wa habari. Shida yenu ndio hiyo, nyinyi mnadharau.
Sisi hatudharau kwa sababu yani
Mnadharau wazee. Basi mtaona, ndio mtaamini kwamba Simba itakuwa mbovu kwa
sioni timu ya kuifanya Simba sende Champions League kwa sababu Azam, Singida wote wame drop sana.
Sawa. Yule mshambuliaji wale mleta mpya Suleiman kwa alimsumbua nani Mohamed Hussein yule.
Yupi?
Yule Agnes Abaga, sio Agnes Baya, sio Baga yule. Yule winga kushoto yule mwenye mguu wa kushoto yule. Suleiman alimkufungua, alimsumbua Mohamed Hussein siku ile. Zanzibar kule.
Akutani tena na Simba, shamalizana.
Suleiman alimsumbua siku ile.
Ndio.
Leo utamwona kama atacheza. Atacheza chini ya kiwango mpaka mtashangaa. Yaani mpaka mtashangaa huyu katumwa au yaani mtaanza na yeye basi baadaye mtashangaa mambo gani nakwambia.
Libasege.
Yaani mtashangaa huyu je, kala hela kufanyaje?
Inasemekana Zimbwe amemkimbia.
Amkimbia wapi? Mohamed Hussein kaumia kwenye mazoezi. Mohamed Hussein bwana jeuri yule. Mohamed Hussein amemshinda Waarabu amemkimbia yule. Ila yule alikuwa siku ile mwezi wa Ramadhani akufungwa ruku. Kwa mechi ya leo Mohamed Hussein angetamba tu, Boka anatamba tu leo.
Au kakimbia kupigwa kitobo na Kapombe.
Hamna. Hamna, ni kweli siku ile nikwambia siku ile kweli. Kweli siku ile walipata tabu sana. Mohamed Hussein mpaka alifika kulala na viatu. Mimi najua. Na alisema mzee Kadege, shida niliyopata kwa winga ni hatari siye kuona. Nikamwambia mwezi wa Ramadhani huu mambo yakuwa mazuri.
Ndio.
Lakini mwezi wa Ramadhani umeisha. Kila mtu anasema nakula mchana mambo ya fresh. Utaniambia kwamba utajua ndio agae au bati. Au gae au bati. Ndio leo utajua. Achezi, acheza chini ya kiwango na mtasema na mtasema naye kwamba Yanga sasa mtasema kwamba Yanga inanunua mechi, je, inanunua mpaka Simba? Nyinyi ndio mtatoa jibu hapo leo.
Atacheza Mpanzu.
Ndio kabisa na mapenzi na Yanga huyo. Huyo ndio kabisa huyo. Huyo tuna haja na mambo gani huyo? Huyo mwenyewe Yanga alikuja kwa ajili ya Yanga huyo. Huko hana mapenzi, kaenda tu kwa kusindikizwa sindikizwa huyo. Kwa hiyo hatusumbui sisi. Yanga tumfikiri kabisa huyo. Sawa bwana.
Ndio.
Ndio maana nakwambia lile kombe linachukuliwa na Yanga, hakuna mtu mwingine. Simba atacheza chini ya kiwango mpaka mtashangaa. Wewe si utupo hapa saa 2:15.
Ndio, ndio.
Mimi nitakuwa uwanjani. Wewe angalia kwanza kwenye TV, si utakuwa wapi? Wewe angalia utashangaa, utasema kweli mzee Kadege alisema. Mbona mcheza chini ya kiwango hawa? Tunawabana wale, mimi nakwambia wanabana hawachezi zile mbio zao zile za kukimbia kimbia. Yule mwalimu anajifanya mwalimu, kashindwa kufundisha shule huko, kaja kwenye mpira leo ule muoni. Kumbe mwalimu wa shule kwenye mpira anafuata nini? Unaacha fani yako.
Yule mwalimu wa namba 9 wote Tanzania.
Mwalimu wa shule anakuja kwenye mpira, anakuja kutuharibia mpira sisi. Nafasi tano anapata moja. Leo hata hiyo moja hapati.
Kinara mabao.
Akafunga goli ambao sasa mpaka leo analilia ile goli.
Je, ilikuwa goli aweka wewe katikati sasa. Mpaka leo mwamuzi anaonekana kwamba hafai, sijui nini, sijui nini. Jamani, mwamuzi binadamu. Tukubali hayo matokeo. Mbona Yanga walamiki marefa?
Mnamogopa mwalimu?
Ama ogope nani wakati tayari mshamaliza kazi yake? Hizo nafasi anazopata, nafasi anapata moja. Tumalize kazi yake, haoni nyavu, mimi nakwambia. Na leo nikwambie kuna kitu leo hujakijua. Leo kuna kadi nyekundu inatoka. Leo kuna kadi nyekundu inatoka leo.
Upande wa Yanga.
Kwa Kagoma. Nakutajia kabisa Kagoma anakula kadi nyekundu.
Damaro je?
Kwa sababu atajifanya kufanya fujo pale, kupambana na Damaro, ndipo kadi nyekundu itapomkuta pale. Wote ananiambia mimi leo. Kwa hiyo Yanga leo bwana, leo oya oya tu. Kama upo Yanga, kama na kuna wengine wapo Yanga, leo ni oya oya tu, oya oya tu. Yanga ndio kuchukua kombe lake. Yanga kafuata mke wake Zanzibar. Hakuna wa kupinga. Mwanamke kasafiri, umemfuata. Nani tena anakubishia jamani? Mwanamke kashafunga naye ndoa. Kenda kwa wazazi wake. Amekaa sasa mwezi mwezi, nauli ilikuwa hujapata. Leo nauli tumepata. Tunamfuata mke wetu. Oh, kuna mtu anataka gozi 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 ya nini? Hao wanafungwa wanafungwa, watake wasitake. Kwa vyovyote vile Simba leo anafungwa. Mimi nakwambia.
Asante sana mzee.
Haya, asante sana, asante. Tunaonana bwana.
Poa.